Wana kazi na hawana watu wa kufanya kazi. Na hapa nyumbani hatuna kazi za kutosha na tuna watu wengi. Kwa hivyo these countries need Kenyan labor. Na hivi sasa kuanzia kufikia leo asubuhi tulikuwa na watu 538,000 people have traveled. Na kila siku, Mheshimiwa Rais, 450 to 500 people are traveling through our airports and we are monitoring for work overseas. Kwa hivyo ni mpango ambao nawaambia kwamba tumelainisha mpango. Sasa the National Employment Agency is ensuring that only registered companies are taking you overseas. Nataka kuambia, ikiwa mtu atakwambia anakupatia kazi ya kwenda ng'ambo na anakwambia unaenda na visitors visa, huyo ni mkora. Unapaswa kwenda na an employment visa. Usikubali kwenda ati unaenda na tourist visa, ati unaenda kupewa kazi. You'll end up in slave labor in a different country. Kwa hivyo usiende utulilie kule, do your due diligence. Kama kampuni haiko kwa mtandao ya National Employment Agency ama kwa ofisi ya labor, wachana nayo, usiwapatie pesa, ujipange. Thank you, Excellency.
Mimi nataka wale ambao wanatusikiza na hawa wapeleke ujumbe kwa wale wako nyumbani. Hao unapaswa kujua nani ndio upate hiyo nafasi ya kwenda kufanya kazi nje ya Kenya. Unapaswa kujua nani. Ama hizo nafasi iko kwa mtandao, kama ile nafasi ya hawa kufika hapa ilikuwa katika mtandao, na ni mtandao gani?
Unajua, ukiangalia katika hali yetu ya serikali, National Employment Agency, ukienda pale uGoogle tu National Employment Agency NEA, nea.go.ke, utapata kampuni zote ambazo ziko na kazi, lazima zijiandikishe hiyo kazi, na utaweza kuangalia hii kampuni ina kazi ya utafiti, ina kazi ya uendeshaji magari, una kazi ya kupika, una kazi ya kuosha, and you look at the details of that company and you call that company and watakusikiza. Isitoshe basi, ofisi yangu pia ina mpango wa kuzunguka katika nchi yetu ya Kenya kupeleka hizi kazi na hao agents karibu na
You can do the same. Sio lazima ujue Mutua, sio lazima ujue MCA ndio upate nafasi ya kwenda kufanya kazi nje ya Kenya. Mnanisikia? You can go to the website of National Employment Authority, which is a government website. And we have told any company that wants to hire people from Kenya, they must put their opportunities on the government portal. Na ni kwa sababu tunataka wale wote ambao wataenda ng'ambo, sisi kama serikali tuwajue, kwa sababu watapitia kwa program yetu ya National Employment Authority kupitia website ya serikali. Nyinyi mnanielewa? That is how to apply. You don't have to know an MCA, you don't have to know the chief, you don't have to know Mutua, you don't have to know the people working at NEA. You just need to Google yourself na utafute hiyo ajira na ufuate taratibu. Vile ulifuata taratibu ukafika hapa, ukifuata taratibu utajikuta unafanya kazi ng'ambo. Nyinyi mnanielewa? Vijana hoye! And as I talk to you, we have 538,000 as of this morning Kenyans working abroad. And it is a deliberate. Unajua hapo nyuma